So okay, this is a continuation ya what we talked about mara ya kwanza. Iko hivi, hizi gari tatu zote nimeambia kwamba zimetoka, zina origin yake zote ni kwenye military. Umeona, kwa kuna ile toughness ambayo hizi gari zinataka kuwa nayo, ambayo inaweza kuwa ni nzuri, inaweza kuwa ni mbaya, depending na wewe unanunua gari kwa sababu gani. That's why nikamwambia inaweza kuwa ni nzuri au ni mbaya, good or terrible at the same time, depending na wewe unataka kutumia kwa sababu gani. Do you get it? Sasa I told you kwamba the ushindani mkubwa ambao upo kwenye hizi gari ni how fast zinatoka kwenye ulimwengu ambao zilikuwa zimetengenezwa kuwepo kuja kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Hiyo ndo changamoto ambayo ipo hapo. Kwa how fast haya makampuni yanajaribu kuya transform haya magari kuwa livable with kila siku, huo ndo ushindani. Na ninaposema kuwa livable kila siku namaanisha kuwa na gari ambalo unataka uliendeshe kila siku. Believe me, unaweza ukawa na G-Wagon. Sawa? It's brilliant, ni nzuri kuliangalia, lina performance nzuri, linakimbia, linafanya nini. Lakini wewe mwenye gari ndo unajua ukweli. Je, ile gari unaweza kuendesha kila siku? Ni gari ambalo unataka kila siku uliendeshe au ni gari ambalo like labda mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki? So vitu kama hivi kwa watu wengine ambao hawajawahi kuwa na magari wanaweza kaona kama ni kitu ambacho ni uongo, lakini believe me, ukiwa unamiliki ya magari utajua kwamba okay, ile gari labda ni gari kwa ajili ya weekend, sio gari ya kila siku. Sasa ngoja tujaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo makampuni yamekuwa yakifanya throughout the years kwa ajili ya kuyabadilisha magari kuyafanya kuwa much more livable. Tuanze na G-Wagon. Mfano G-Wagon ya mwaka 2018. For the first time tangu G-Wagon zimeanza kutoka mwaka 79, mwaka 2018 ndio imekuja na independent suspension. Yani suspension za mbele zimekuwa independent. Kwa maana gani? Tairi moja ikicheza hai affect tairi nyingine. Simple as that. Sasa hiyo ina profound effect kwenye how the car feels unapokuwa unaliendesha, na kuwa much more comfortable. Sawa, inaweza ka affect mpaka hata steering yake, si ndio? Mfano, okay, mfano mzuri tena ni kwenye G-Wagon ya mwaka 2018 wametoa ile circulating nini steering walikuwa wanatumia mwanzoni, ambao it was again really tough, lakini ndo pale huko barabarani unaendesha gari, ukikata usukani, unajaribu kukata usukani unacheza, lakini gari haichezi. Umeona, kwa sababu hivyo iko too bulk. Kwa hiyo akaswitch kwanza kutumia rack and pinion, umeona, which is way much more balanced na inakuwa gari inakuwa much more sensitive. Ukikata kona kidogo gari inakuwa iko sharp. Hasa hivi ni vitu ambavyo ndio vitu ambavyo gari unayoendesha kila siku inatakiwa iwe nayo. Sio gari unaendesha gari barabarani unataka kukata kona Kariakoo, unazungusha usukani karibu yani like turns tatu ndo gari ina turn labda 45 degrees. Come on, that is not ideal. Hata kama gari ina price tag ya mamilioni ya pesa, lakini kama functionality ndogo kama hizo zinakuwa haziko accessible kwenye gari, inakuwa tu ni gari la kwa ajili ya kutembelea siku chache, kushow off kwa marafiki, then you know it's gone. Kwa that's what Benz basically did. Ukija kwenye Range Rover, Range Rover ameanza kufanya kitu muda mrefu kidogo, kufanya Range Rover, kuleta Range Rover kuwa easy to deal with kila siku. Kuna technology nyingi kinoma ambazo ukianza kuangalia kama terrain response ambayo ilianza kwenye Discovery 3, ambao basically ni kwamba wewe ukifika kwa off road unachagua tu upo kwenye matope, upo kwenye barafu, upo kwenye nini, then gari yenyewe inafanya kila kitu. Kwa hivi ni vitu ambavyo vipo pale kufanya haya magari yawe much more livable kila siku. Ukija kwenye Land Cruiser, same thing. Na Land Cruiser amejitahidi kinoma kufanya gari iwe much more livable. And one of the things ambavyo nini Land Cruiser amefanya ni kuhakikisha kwamba hizi gari kwanza ziko nyingi. Sawa. Mass production ya gari ina imply kitu kimoja kwamba that means spares za gari zipo easily accessible, umeona? Na kama spares za gari zipo easily accessible, that means ni gari ambayo unaweza unajua halikutesi kwamba nikiendesha kila siku nikapata tatizo itakuwa too much to fix kwa sababu spares zipo. Mfano unaweza ukawa na G-Wagon, si ndio? One of the reason ambayo unaweza kufanya ushindwe kuendesha G-Wagon yako kila siku ni the fact kwamba unahisi nikienda nayo Kariakoo nikabamizwa na madereva wa daladala ambao kila siku wana mambo yao, chances are I'm screwed, kwa sababu itanichukua muda mwingi kulifix, sababu spares na vitu kama hivyo ndo inakuwa ni changamoto. So these are the factors that makes this car extremely extremely difficult to live with every day. Sawa, and that's why nikasema they can be really good and terrible depending na wewe unataka kulitumia kwa sababu gani. Sawa, take that.